Okay, karibu tena katika sehemu ya tatu ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sote The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice. Twende katika sehemu ya tatu bila ya kupoteza muda.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun Sevda?
Sevda, kwa nini unanifanya kama chizi mimi?
Harca borcumuz var.
Sisi tuna deni kubwa mbele ya huyo mtu.
Bir hoş geldin demeye tenezzül
Lakini umeshaanza kuja kumsalimia kweli?
Adamın niyetini biliyorum baba.
Najua zumuni lake ni nini.
ya.
Unajua zumuni gani binti yangu? Huyu mtu anakupenda na anataka kuoe Sevda.
Söz ver.
Na nishamwahidi mimi.
Söz mü?
Umemwahidi?
Ne sözü baba?
Umemwahidi nini baba?
Sen benim adıma neyin sözünü?
Utamwahidi vipi kwa niaba? Sevda binti yangu.
Bunu defalarca konuşmadık mı seninle?
Mbona tumeongea jambo hili mara nyingi na nimeshakwambia ni bora nife kuliko kuolewa na huyu mtu papa.
Ölüyorum.
Eksin.
Evlen.
Utaolewa, sitaolewa. Nitakuua. Koksal.
Ben konuşurum. Ben
Tafadhali ongea naye taratibu basi mtoto.
Niye bir şey yapayım? Ya o benim kızım.
Unataka nini lakini?
Aramıza.
Acha kuingilia mazungumzo yetu.
Sevda.
Sevda, binti yangu mrembo.
Güzel kızım benim. Ya ben iflas edince abim bile,
Mimi nilifilisika. Kaka zangu wote walinikimbia. Na unalijua hilo.
ama o adam gelip
Lakini huyu mtu alilipa deni letu.
eğer Uygar Bey olmayaydı kalmıştık biz.
Kama sio Uygar, tusingekuwa mtaani hapa mpaka leo.
Bunları bir
Nyumba ingeshauzwa hii binti, na unalifahamu hilo. Sevda, naomba ukubali binti yangu.
o adamla evlenmek mi?
Yaani kama ndoa yenyewe ni baba, bora mimi nife ise. Bora nife kuliko kuolewa na huyu mtu. Aha.
Niye anlamıyorsunuz?
Naomba nielewe basi.
Hem borcumuz varsa ne var?
Na kuhusu hilo deni, binti tutafanya kazi.
Çalışır öderiz.
kızım
Tutafanya kazi gani? Nimeshafilisika binti yangu. Mimi nimefilisika, sihitajiki tena sokoni. Elewa hilo.
mı?
Tamam. Tamam.
Basi vizuri, mimi nitafanya kazi.
Çalışırım.
Ne diyor?
Huyu anazungumza nini huyu mpuzi?
Ödenecek bir şey
Hatuwezi kulipa hilo deni kwa kufanya kazi Sevda. Naomba nielewe basi.
Hani size bir iş görüşmesine...
Mama, si unakumbuka kwamba nilikwambia naenda kwenye interview?
O iş oldu.
Nimepata kazi.
Marka yüzü çekimler başlıyor.
Nimechaguliwa kwa First Brand. Kwa hiyo tutafanya shooting wiki ijayo na nitajaza mkataba.
bu ya.
Huyu anazungumza nini huyu?
Ne markası, ne sözleşmesi.
First Brand gani hiyo? Mkataba upi?
Namus.
Sitaweza kuruhusu binti yangu afanye kazi ya kunivunjia heshima. Kwa hiyo wewe upo tayari kumuuza binti yako kwa sababu ya pesa bila yeye mwenyewe kukubali.
Marka yüzü oldu.
Hiyo huo sio uvunjaji wa heshima? Unasemaje Sevda? Chunga ulimi wako.
Sevda.
Chunga ulimi wako Sevda.
Kes.
Koksal, nyamaza!
Çıkacak.
Yote ni kwa sababu yako wewe.
Oğlum da gırtlağına kadar uyuşturucuya
Sinani tayari ameshaingia kwenye madawa ya kulevya. Na huyu naye anaongea upuuzi gani huu?
Kurtulsam ben artık.
Niache bwana, karibu bora uniue.
İlgilenseydin.
Nitadili na watoto wangu mimi mwenyewe.
benim oldu musun? Ha?
Yote kwa nini nilaumu mimi? Ni sababu yangu mimi?
Allah belanı senin ayrı.
Heri niambie. Wewe mjinga, baba inatosha. Acha kumgusa mama. Aha. Koksal anazidi kuchafukwa. Binti yake nakuchukia.
Nefret ediyorum. Bir an ya.
Hata mara moja haujawahi kuwa kama baba kwetu.
Bir an olsun.
Hata mara moja. Umekuwa mkatili kwetu siku zote.
Senin kızın olacağım.
Yaani najuta hata kwa nini nilizaliwa na wewe. Ni bora ningekufa kuliko wewe kuwa babangu. Sevda anamtoka maneno. Mzee ameduaa. Unasemaje?
Nankörsün sen ya.
Kwa hiyo hujivuni kuwa na mimi?
Nankörsün sen.
Mimi sina maana yote kwako.
Bu da senin burnun.
Nitakufanya ujute wewe mshenzi wewe kunguni.
Yürü.
Unaniambia mimi hivyo? Njoo huku.
Bırak çocuğu.
Twende. Koksal, mwache mtoto. Twende nimekwambia. Koksal alimvuta, sijui hata anampeleka wapi.
Dur.
Moja kwa moja mpaka chumbani, tupa huko. Alafu akafunga mlango. Funga na fungua na fungua, akaitia mfukoni. Koksal kachafuka ile mbaya.
Amini maneno ambayo yametoka kwa Sevda.
Gelene kadar burada
Atafungiwa humu mpaka busara itakapomrejea.
da yok.
Hakuna kumpa maji wala chakula. Mshenzi sana.
Ile düğün gününü
Na tutapanga tarehe ya ndoa na Uygar.
karandan sonra ben ne?
Mtafanya kama mimi ninavyosema.
Zorla güzellik olur mu?
Kwa hiyo nahisi kwa kulazimisha vitu hivyo itawezekana kweli Koksal?
Kızım.
Huyu ni binti yako.
Bakalım Uygar.
Tusubirie, mwambie Uygar asubirie. Kuwa mvumilivu basi. Huo uvumilivu ndio umetufikia hapa Eyal.
Sabrede bu hale geldi Hayriye. Bıktım yeter.
Sihitaji kuwa mvumilivu tena, inatosha. Koksal kachafuka kweli kweli. Yaani binti anasema hajivunie kuwa na mimi.
Ne diyor duydun mu?
Umemsikia alichosema lakini. Pia umemsikia binti alichosema?
Bir an bile babalık
Yaani anasema ni bora asingezaliwa na mimi. Yaani bora mimi nisingekuwa babake.
yapma.
Mimi. Ameniambia hivyo mimi.
Ulan ben sizin için
Nimeweka mikono yangu imetapakaa damu kwa ajili yake. Nimefanya kazi chafu kwa ajili yenu. Alafu leo ananiambia hivi mimi?
elimi kana buladım.
Mikono yangu imechafukwa na damu.
Ne diyorsun?
Nimefanya kazi za hatari. Unasemaje Koksal? Alafu akajishtukia.
Ne elini kana bulaması.
Una maana gani kusema mikono yako imechafuka damu?
Yok bir şey.
Hakuna kitu yale. Koksal naye ana siri nzito sana. Na ndio maana hii movie inaitwa Love and Secret. Ni mnyama ile mbaya huyu mtu. Sevda iko ndani. Analia. Anasema ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu,
Ben merak ettim.
kwa nini mimi napitia yote haya? Okay, tunarudi mtaani.
Nasılsınız?
Habari mwalimu. Habari. Halo binti.
Alo, bir çayımızı
Kazi njema. Aliye, chai ipo tayari hapa tunachemsha, karibu tule.
İnşallah.
Ah, nashukuru bwana. Biidhnillah, wakati mwingine tutakuja kunywa. Ali mtaani anapendwa sana. Ni mtu ambaye amesafisha mtaa. Huyu binti anaitwa Duygu. Yeye ni mfamasia. Anampenda sana Ali. Yaani akimuona anajihisi kama vile kuchanganyikiwa. Ali ni mtu wa watu, anapendwa na kila mtu. Kasoro mtu mmoja tu utamuona hapo mbele. Baada ya kumuona Ali anakuja dukani, alikimbia faster. Hili ni duka la madawa. Huyu ni mamake Duygu. Anaitwa Meral.
Hayırlı günler.
Yeye peke yake ndiye ambaye ampendi Ali. Habari za saizi?
Meral Hanım.
Salama vipi? Miss Meral, habari yako? Nzuri. Anajibu kwa kisirani.
Ne soracaktım Duygu Hanım?
Kuna dawa nazihitaji hizi hapa Duygu. Ah, hizi dawa zimeisha, labda pengine niagize store, kama utasubiria sio mbaya.
Benim elim.
Tamam, olur.
Basi sawa, utaenda kuzichukua, baada hapo utanipigia simu nitakuja kuzichukua. Hamna shida.
Hayırlı.
Muwe na siku njema.
Hayırlı günler.
Meral mama yake Duygu ampendi sana Ali kwa sababu binti yake anampenda huyu mtu. Na ampendi kwa sababu ni maskini. Akamshtua, wewe nini binti?
Bu ne hal kız?
Jiangalie vizuri.
Farkında ol canım. Sen o kadar
Wewe umesoma sana mpaka umekuja kuwa famasia.
çok daha iyi.
Unatakiwa upate kitu kilichokuwa bora.
Kendini böyle küçük
Usijishushe hivyo bwana. Vipi wewe?
Anne ya.
Inatosha mama, inatosha bwana. Ah. Huyu ni babake Duygu. Anaitwa Ilhan.
Gel. Sen niye uğraşıyorsun?
Akamwambia Meral, kwa nini unapenda sana kumpanda huyu binti?
Uğraşacağım canım.
Hamna kitu ambacho nimemfanya mimi.
Şu hoca dediğiniz adamın yolunu
Yaani kila wakati anakaa anamwangalia huyu Ali Ali.
Senin bu Ali
Meral, nikwambie mara ngapi Ali ni mtu mzuri?
gördüğünüz bir Ali Hoca
Kila wakati mtu Ali Ali. Ali ni nani bwana?
hocası.
Mwalimu, mwalimu wa nini yeye?
Hamide olun. Bir işte.
Ana kazi gani? Zaidi kushinda msikitini tu na kutengeneza tengeneza vifaa.
gelmeden önce her yer doluyor.
Lakini huyu ni mtu mzuri, kasafisha huu mtaa, ulikuwa na watu wanauza madawa ya kulevya hapa, lakini saizi kupo safi.
Az süre
Yaani nakwambia kama tungepata watu 10 kama Ali, basi Istanbul na kuishia kwamba kusingekuwa na mhalifu yeyote yule.
böyle.
Ha,
Ah, basi natosha bwana.
herkesin dilinde zaten sen
Naona kila mtu anamsifia yeye tu. Kila mtu Ali Ali.
adın yok zaten.
Ujinga tu.
Aynen öyle.
Hocam nasılsınız?
Habari yako mwalimu?
Siz nasılsınız?
Eyvallah.
Ali saizi yuko mtaani, yuko na jamaa mmoja anaitwa Yudivadi.
Tam diye diye adam dedi ha.
Huyu ni mtu wake wa karibu zaidi. Utamjua alimpataje huko mbele.
Efendim hocam?
Anambia, kwa nini unaniita mwalimu kila wakati?
Duygu daha verdi.
Alafu naitwa mwalimu kwa sababu yako wewe.
Sana.
Mimi pia nahitaji kujifunza vitu.
Deniyorum hem.
Najifunza vitu kwa kila mtu. Na kuna vitu vingine najifunza kutoka kwako. Ninachofanya mimi ni kuwashirikisha tu watu knowledge nilokuwa nayo. Ni hivyo tu. Lakini mimi nahitaji kujifunza zaidi. Yudvad ni mtu wa karibu zaidi na Ali. Alishai kumuokota mtaani kama alivyokuwa huyu jamaa unayemuona pembeni hapo. Alipofika mbele, Yudvad aliweza kutoa hela yake ndogo aliyokuwa nayo, na Ali alitoa hela. Ali ni mtu wa msaada sana. Yudvad alipoangalia hii hali, anakumbuka naye alishaikuwa kwenye maisha kama haya, na tukio hili likampeleka mbali zaidi. Akakumbuka kipindi ambacho Ali alikuja kumsaidia. Alimletea kitafunwa wakati yuko na njaa, alikuwa hana mtu wa kumsaidia. Alipokea kisha akamwambia, Mwenyezi Mungu akubariki.
Razı olsun.
Ali ni mtu wa watu sana, ni mtu wa kutoa msaada sana. Basi Yudvad ilibidi ale kile kitu ambacho ameletewa na Ali.
Kimi kim?
Alimwambia, hivi hauna mtu yeyote? Alimwambia wapo,
Var da.
yupo Allah, lakini ndugu wengine ninao, lakini naomba tuachane nayo mwalimu,
Boş ver hocam.
tuyasahau. Ali alijisikia huzuni sana. Ilibidi avue koti lake, ni la gharama, lakini ilibidi amvishe Yudavad. Yudavad anamshangaa sana Ali, kwa nini amekuwa mwema kiasi hiki kwake? Hili tukio lilitokea miaka kadhaa nyuma. Alimwambia asante kwa kila kitu Ali, hakika wewe ni mwema sana. Basi Ali anajisikia huzuni anapoona watu wanapata shida hivi, machozi yanamtoka. Hii inakupata hasa ukiwa na hofu ya Allah, ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Yudvad machozi yanamtoka, machozi ya furaha, lakini huzuni pia kwa Ali. Siku zote sio ndugu ndo ambaye anaweza kukusaidia hivi, anaweza katokea mtu baki na akakusaidia zaidi ya ndugu. Mwenyezi Mungu watuma watu wake kwa njia tofauti kuja kuwasaidia watu, na hivi ndivyo Ali alivyotumwa kwa Yudvad kwenda kumsaidia. Yudvad analia kwa furaha na Ali analia kwa uchungu, kwa hofu ya Allah. Tukio hili linamkumbusha mbali sana Yudvad. Leo hii amechukuliwa na Ali. Alimwambia tumpatie tulichokuwa nacho, naye anarudisha ule wema ambao Ali alikuwa anamtendea.
Buyur abi. Sağ olun. Allah razı
Mwenyezi Mungu awabariki sana jamani.
Hadi Hüdaverdi.
Ben kalayım mı?
Twende Yudvad. Hapana teacher, mimi nataka nibaki mwalimu. Anambia hamna shida, baki Yudvad. Akampatia na fedha kidogo. Anambia mwalimu inatosha.
Yok hocam. Abinin üstüne.
Anambia hapana, wanunulie nguo, wanunulie chakula, walishe kwa niaba yangu.
Sonra da bir lokanta karnını doyur.
Sawa Yudvad. Yudvad alipokea ile hela na kubaki. Yudvad akili zake kidogo kama vile zimepungua, kumradhi tunatumia lugha hii. Yaani kama tunakuwa nazo 100 basi yeye anazo 99, moja haipo. Tunarudi nyumbani kwa Koksal. Sevda akaona huu ni upuuzi. Huwezi ukanifungia ndani kama kuku. Mimi ni mtoto wa mjini bwana. Nitatumia dirisha hili kutoka nje. Alitumia dirisha kutoka nje, dandia ngazi za hapa na pale. Sevda si haba, mambo anayaweza. Ingekuwa mtoto mwingine hapo siwezi. Mende tunalukaluka. Aliluka hadi chini namna hiyo. Na tayari yuko nje sasa. Utamwambia nini mtoto wa kike? Utamfungiaje ndani kama kuku? Fungua geti, toka nje haraka haraka sana. Kwa uoga lakini. Radi zinapiga, ilikuwa ni usiku sana. Na hali ya hewa haikuwa shwari. Alitoka nje afaka jiuliza, hivi mimi naenda wapi lakini? Naenda kwa nani? Ha? Sijui matatizo mengine haya. Alitoa simu yake angalia kama kuna msaada wote ambao anaweza akapata. Alifikiria nimpigie nani, nimpigie nani, nimpigie nani. Kwa haraka haraka akaja Tukcha. Akampigia simu Tukcha.
Ha.
Halo?
Alo Tuğçe.
Tukcha, upo wapi?
Dışarıdayım kuzum.
Ambia mimi sipo nyumbani saizi.
Ben sonra
Nimetoka kidogo. Mimi nipo nje. Upo nje? Nini kimetokea?
Anlatırım.
Nitakwambia.
Neredesin sen onu söyle.
Wewe uko wapi? Niambie basi.
Da neredeysen
Niambie uko wapi, nitakupitia. Niko na Nihati hapa.
Tamam. Siteler duran.
Sawa, njoo basi hapa Sitela, kituo cha basi. Okay. Ilibidi akae amsubirie Tukcha aweze kuja. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya tatu ya Love and Secret.
Na hii hapa ni Sote the Viper MAPI DJ Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice. Twende katika sehemu ya 4 ya Love and Secret.